The leave of the chair na notice moja tu kutoka kwa our former president Tundu Lissu ambaye ni emeritus president kaka yetu leo amejiunga na sisi. Kwa hiyo kwa kweli tangu mchana amekuwa na sisi na ameomba kwenye AOB apewe nafasi ya kuzungumza. Karibu kaka Lissu.
Mr. President, asante sana. Kabla sijazungumza hii any other business, naomba udhuru kidogo niseme hili la kwangu. Mheshimiwa President na wajumbe na mawakili, ni miaka 7 tangu mara ya mwisho nilipokuja kwenye mkutano wa aina hii. Na miaka 7 iliyopita kwenye mkutano kama huu mlinichagua kuwa rais wenu na niliwatumikieni kwa miezi 5 tu, na mambo mengine mnayafahamu. Hii miaka 7 haikuwa mirahisi kwetu sote, lakini naomba mniruhusu niwashukuru kwa yote. Niwashukuru kwa upendo wenu, niwashukuru kwa maombi, niwashukuru kwa misaada. Nilitibiwa kwa fedha, sehemu kubwa ya fedha zilizonitibu Nairobi na Ubelgiji zilikuwa ni pesa zenu, michango yenu. Na kwa sababu tunakutana mara ya kwanza baada ya miaka 7, nilifikiri ni vizuri ni washukuru kwa hili. Nawashukuruni sana. It's been a long time, but I'm back. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nizungumze hii hoja ya mengineyo. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawakili, nafikiri sitakosea nikisema kwamba wote tunafahamu kwamba sasa hivi katika nchi yetu kuna zoezi linaendelea la kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Sasa kitu ambacho kimenisimamisha ni mambo ambayo yametokea wiki hii. Leo ni Jumamosi, kwa hiyo ni wiki hii. Wiki hii tume imetoa orodha ya tume ya uchaguzi. Siku hizi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Na waheshimiwa mawakili, ukiangalia kwenye sheria ya uchaguzi hii mpya na ya zamani, utakuta kifungu kinachosema mpiga kura atapiga kura katika kituo alichoandikishiwa. Huwezi ukapiga kura katika kituo ambacho hukujiandikisha. Sasa kitu ambacho kipo kwenye hii orodha ya vituo vya kupiga kura iliyotolewa na tume, orodha ya kuandikishia na ndio vituo vya kupigia kura kwa wilaya ya Ngorongoro, kwa wilaya ya Ngorongoro, jimbo la uchaguzi la Ngorongoro, ni kwamba vituo vyote vilivyotumika kuandikisha wapiga kura kwa chaguzi zote za nyuma vyote vimefutwa, havipo. Tumefuatilia, tumekuta wale walioandikishwa kwenye hivyo vituo vya zamani wamepelekwa, wamehamishiwa mahali panaitwa Msomera, Handeni, Wa Tanga. Sasa Mheshimiwa President na mawakili, kama mnafuatilia, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana. Serikali inahamisha wakazi wa Ngorongoro takriban 120,000 kuwapeleka Handeni Msomera. Kutoka Ngorongoro mpaka Msomera ni kilomita 547 if you Google. It will be, if they succeed, it will be the biggest mass eviction of citizens of this country in our entire history. Kwa nguvu. Sasa sizungumzi hiyo kwa sababu hiyo iko mahakamani, inakuwa litigated na kuna mawakili hapa wanashuka. Nazungumzia hii ya wapiga kura ambayo tume, it would seem kwa kufuata maelekezo from the powers that be, inahamisha wapiga kura kutoka vituo walivyojiandikisha na ambavyo wamepigia kura miaka yote hii, inawapeleka Msomera, Tanga. In other words, hawawezi wakapiga kura tena kwa sababu hawakuandikishwa kupiga kura Msomera. Sasa Mheshimiwa President na mawakili, nilitaka kuleta hii to your attention, tuone sisi kama chama cha mawakili, kama kile nachoamini kwamba we are guardians of the rule of law, tunafanya nini? Pendekezo langu Mheshimiwa Rais ni kwamba uongozi unaokuja, the forthcoming governing council, ilichukue hili swala na kuangalia namna ya kuingilia kati. I thought this one deserves to be brought to the attention of your distinguished members for their consideration. Nakushukuru sana Mr. President.
Asante sana Mheshimiwa Lissu, na hiyo ni pendekezo kwamba the incoming governing council waliangalie waweze kujua hatua watakaweza kuchukua kuhusiana na hilo swala linalohusiana na uandikishaji wa wapiga kura waliokuwepo katika jimbo la Ngorongoro ambao sasa vituo vyao vyote vimefutwa. Nafikiri nimecapture ulichokisema. Asante sana. Ndugu wajumbe, kuna objection kwenye hiyo hoja kwamba ilisienda kwenye governing council kwa utekelezaji? Any objection? Any support? Okay, asante. Nashukuru sana. Hilo limeingia kwenye resolutions kwamba governing council ilifanyie kazi, ione hatua.